Unakumbuka vile ulikuwa una dress hiyo ukiwa mdogo ukienda church?
And I can't go by. Come on.
Somebody say something nilinote sana Lucy about that whole issue.
Aha.
Alisema ni kama wazazi wetu walikuwa tu dress hivyo, alafu wanatoka nje wanacheka.
Poleni, poleni. Yani mulisuffer hiyo design.
That's what happened to some of us. Lakini wacha turudi kwa history ya church, man. Imagine mama yako sasa ama baba yako ameenda church and ameingia pale church, let's say yeye ni mkubwa. Of course wakubwa waga wanakaa kwa kiti ya mbele in church, si ndio?
Yeah.
That is the custom, si ndio?
Ni lazima.
Manze, this is something that happened in a certain church. Na wase wengi wamekasirika sana. Check out this video.
Amka na makofia yako ya takataka. Toka hapa, enda nyuma huko. Kwenda nyuma. Kwenda huko, stupid.
Why should you slap my mother ama my father?
Na siniende amejipeleka huko ndani.
Sasa usingizi kishashika.
Lucy, wasa mimi nipe watu context.
Hakuna fun kwa hiyo kanisa.
Lucy, relax, nipe watu context. Unataka kunimaliza.
Wapatie.
Sorry man. Anajulikana kama Pastor Ng'ang'a. Hii si mara ya kwanza ya Pastor Ng'ang'a kufanya kitu kaa hii.
Yeah.
Umetoka wapi? Eh? Eh? Wapi? Amka. Chukua mizigo yako. Chukua mizigo yako. Chukua mizigo. Chukua mizigo yako, toka. Enda ukae nje. Utakuja baadaye.
Pastor Ng'ang'a ni the church leader wa one of the most famous churches in Kenya, inajulikana kama Neno Evangelism Center. So Pastor Ng'ang'a is known for being a comedic character. Una get? Every now and then akisimama kwa podium, watu wa kanisa yake hawatacheka akifanya video, but sisi tutacheka. As a matter of fact, this is one of the videos zenye ashaifanya.
You see, saa zingine unajua anointing ninahubiri.
Tukienda kwa hiyo story ya Kudos Church, kuna hiyo fika time mse ameconsume a lot hadi unaona like mind yako imeshaanza kusleep. Si wewe enye si fiti Ng'ang'a, you need to change.
No, Pastor Ng'ang'a is okay.
It's okay.
The church is his, Lucy.
Okay, it's okay.
The rules ni zake.
Rules ni zake, but hauna sawa right ya kuslap mse.
Yes. But kama amelala kwako?
Amefanya makosa gani?
Lucy, when you go to school and you joke around, check it, ama you mess around in school, unafanywaga nini?
Ah, ngoja. Eugene amefanya makosa gani?
Amelala kwa kanisa.
Amelala, hiyo ni makosa.
Yeah.
Hiyo ni makosa gani?
Because that, Pastor, okay.
Like unaweza chukua msee umpeleke kotini useme like amekurong, like amefanya makosa.
According to Pastor Ng'ang'a, Jesus alipiga watu wenye walikuwa wanafanya business kwa church.
Thank you. Business na kulala. Like bro, unaniambia?
Hiyo ni kuleta mchezo kwa kanisa.
Hakuna.
Slap moja tu imekutosha. Pastor Ng'ang'a is doing amazing.
Hakuna.
Yes.
Hiyo si fiti.
All right, so that right there is the story of Pastor Ng'ang'a, man. Get into our social, that is at eugine.micah.
Enda Lucy Ogunde.
Wacha nikupeleke kwa.